Habari za asubuhi wapenzi wa chaneli yetu, chaneli ya Master 2 Odds, ukweli na uhakika, sehemu salama kwa ajili ya beti yako. Ndugu zangu, leo nina triki nyingine mpya, nina triki nzuri, ni triki ambayo inaweza ikakusaidia. Lakini kabla sijasonga mbele, kuna jambo la muhimu sana sana. Cha kwanza ninawaomba mwe mnasikiliza video mwanzo hadi mwisho, kwa sababu kuna mambo yanaweza kukupita. Mimi nina jambo moja la muhimu nataka niwaambieni jamani. Unajua triki ambazo ninatoa ni triki sahihi, ni triki zinazofanya kazi kwa 99%. Lakini kwa nini triki ninatoa na baadhi ya watu games zinawaendea tofauti? Hapa nataka nitoe sababu kama tano au nne. Sababu ya kwanza ni sababu ambazo ziko nje na uwezo wangu. Ni sababu ambazo zinatokea tu. Na sababu zenye kutokea, ya kwanza ni majeruhi wa ndani ya uwanja. Yaani mchezaji alikuwa mzima, anaingia kucheza, ghafla anaweza kukanyagwa, akaumia, kwa sababu ya enka na vitu vingine, mchezaji yule muhimu anatoka, kwa hiyo timu inaremewa. Na sababu nyingine ni red card. Unakuta kuna mchezaji pengine alikuwa ni mchezaji mzuri na anapigwa red card, kwa hiyo matokeo yanakuwa ni tofauti kwa kweli. Na kuna sababu nyingi nyingi sana. Lakini vile vile pia kuna majeruhi wa muda mrefu, kuna uchovu kulingana na mchezo uliopita, kuna mambo mengi. Kwa hiyo tu nikuombe na nikwambie, inapotokea triki umeitumia ikashindwa kufanya kazi, nina video nyingi, unaweza kupitia video zingine ukajaribu triki nyingine. Hayo ndiyo mafanikio. Kwa hiyo usijilaumu sana, poleni kwa wale ambao mnajaribu baadhi ya triki zinagoma. Ni vile tu matokeo ya ndani ya uwanja huwa ni matokeo mengine. Ni matokeo mengine. Basi nisizidishe maneno, mimi nadhani sasa ni wakati ambao ninaweza kuwaletea mbinu mpya, mbinu nyingine mpya, na ninadili kwanza kwenye magoli over na under. Kwa nini ninadili kwenye magoli? Kwa sababu ndio soko jepesi na ni soko rahisi kwa ajili ya kushinda. Kwanza kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Sema chochote jamani, nilishawaambia mimi sio malaika, sio Mungu, sio kiongozi yoyote kule mbinguni. Kwa hiyo nina mapungufu yangu na mimi nina shida zangu na pia nina changamoto zangu. Kwa hiyo sema chochote, zungumza chochote. Basi tutaingia moja kwa moja kwenye BetPawa. Jamani, mimi ni mpenzi wa BetPawa, kwa hiyo mtanisamee wale wengine, lakini mimi nazungumzia sana BetPawa. Na vile vile triki hizi zinafanya tu kazi kwenye makampuni yote, japokuwa mimi natumia sana BetPawa. Basi leo triki yetu mpya iko hivi. Ukisha fungua hii BetPawa, kitu cha kwanza kufanya, ngoja kwanza nifute hizi hapa. Kitu cha kwanza kufanya, unaenda kuseti soko moja ambalo linaitwa half time full time. Hivi unaenda kuseti inakuwa half time full time, lakini malengo yako sio half time full time. Malengo yako ni kwa ajili ya kutafuta over au under. Kwa hiyo basi unaseti hapo hapa mwishoni hapa ambapo ni half time full time. Baada ya hapo unachotakiwa kukifanya, unaenda unaangalia upande ulioandikwa 1 mkwaju 1, 1 mkwaju 1 hapa. Yaani leo unatakiwa uangalie hapa tu. Ehe. Kwa nini uangalie hapo? Hapa ukikuta odds imeanzia 1.55 kushuka chini, Hiyo game unaiclick, unaichukua hivyo. Lakini unapoichukua si maana kwamba unalicheza hilo soko, hapana. Maana yake hapa unatafuta over na under. Unaipataje? Kwa hiyo naomba usikilize hii video mwanzo hadi mwisho, uangalie nini kinachofuata. Baada ya hapo una click hizo game. Basi tumesema ya kwanza ni hii kwa sababu iko chini ya 1.55. Ngoja tuchague kama game mbili tatu zitatusaidia kuelekeza. Sasa chagua kuelekeza. Kwa hiyo ndivyo ilivyo jamani. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment pia. Jitahidi kuwatazama video mwanzo mwisho. Na hapa niliposema jamani, mimi nimesema game za nyumbani peke yake. Kwa mfano hii hapa. Unaona hapa hapa Netherlands. Yaani tazama hapo, tafadhali usije ukatazama huku kwenye 2 mkwaju 2. Mimi nimeongelea 1 mkwaju 1 hapa. Odds yake iwe kuanzia 1.55 kushuka chini. Kuna game hapa ina 1.56. Mimi hii tuseme ni 50 kwa 50. Naweza nikaichukua au nikaiacha, lakini game mimi naiacha tu. Naiacha. Kwa hiyo naomba nifikishe game tatu alafu nizielezee. Alafu nizielezee. Kwa hiyo unachagua game zako hivyo. Usichukue huko ambapo pameandikwa 2 mkwaju 2, hapana. Yaani hapo nisikilize kwa umakini. Nimekuambia utafute sehemu palipoandikwa 1 mkwaju 1 na odi yake iwe 1.55 kushuka chini. 1.55 kushuka chini. Ngoja nitafute game ya mwisho tuvumiliane. Jamani, kama una ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, mwambie kuna jamaa anaitwa Master 2 Odds, ukweli na uhakika. Jamaa yuko vizuri. Mimi kwa kweli sipendi habari za kuuziana mikeka. Maana unapomsikia mtu anakuuzia mkeka huo ni utapeli. Sababu kama yeye ana uhakika na mkeka wake, kwa nini akuuzie wewe? Si yeye akauze shamba la kwao huko au nyumba ya kwao aweke hela pale ale pesa nyingi. Kwa nini akuombe sijui shilingi 10,000 mara laki mara nini? Una mkeka wa uhakika unaomba laki? Basi tuendelee game hii hapa. Hii hapa. Unaona? Kwa hiyo tunaichukua hii. Naomba nizitolee ufafanuzi game hizi tatu. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kuchukua game zaidi ya tatu. Basi baada ya kuchambua sasa, hizi ni game zako tayari umezichambua hivi, unachokifanya hizi game unazifungua, na ukishazifungua unaenda kuweka over aidha ya 1.5 au 2.5. Kwa mfano hii imeanzia 2.5. Usihofu, weka kwa kujiamini. Usihofu kabisa. Weka. Na hizi game kama ni za leo, mimi nikuhakikishie zikiferi hizi wewe weka tu 2.5. Tena ikiwezekana cheza tu 2.5. Au ukiwa na hofu sana unaweka 1.5. Unaweka hivi. Kwa ukishaweka hivi, baada ya hapo unachoenda kukifanya hapa, kama umechagua ni 5, 6, 7 na kuendelea kulingana na jinsi utakavyokuwa umeamua wewe, basi una stake. Na hii ndio njia bora kabisa, njia ambayo haiwezi ikakusumbua kabisa. Huu mkeka una odi ya 2.04 na ni game za leo. Mimi nitoe kodi alafu mjaribu kufuatilia. Kama itaferi niambie kwenye comment kwamba tumeferi. Na mimi huu mkeka nitauwekea pesa na kesho nitauzungumzia hapa na hakikisha hatufeli. Hapa hatuwezi kufeli. Ngoja niangalie hii game ni ya lini. Niangalie hii game ni ya lini. Tarehe 17. Kwa hiyo mimi huu mkeka nilioutolea mfano kwa kujiamini, na mimi nitasteki na huu mkeka huu ni tarehe 18. Basi sawa, tuachane nazo hivyo, lakini ndio hivyo, kuna mechi za tarehe 17 na 18 kwa sababu mimi nimezichukua kwa ajili ya kuchambua tu. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, kama wewe ni mgeni kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment.
Na kushare na kusema chochote ili mimi mnipe nguvu za kuendelea kupambana na kutafuta mbinu nyingine. Na wahakikishia hii mbinu katika swala la over na under, hii mbinu ni bora zaidi, yani ni bora zaidi zaidi zaidi. Mimi niwatakie siku njema, asubuhi njema na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.